Mambo, habari yako mwanamichezo, kokote pale ambako upo. Yep, bonyeza subscribe, alafu utakuwa wa kwanza kupata video zetu, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na za burudani pia. Bwana, siku ya jana tunafahamu kwamba michezo iliendelea ya ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League, na klabu ya soka ya Simba walishuka dimbani kuvaana na KMC ambao waliwakaribisha katika uwanja wa Tabora kule ambapo Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4-1, ushindi ambao ulifanya Simba ionyeshe yale makali yake ambayo watu wamezoea katika misimu miwili mitatu ya nyuma, na mabao hayo ambayo yalifungwa mapema sana na Kibu Dennis pamoja na Onyango ambao waliweza kusababisha mabao 4-1 ambayo yamefungwa na Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutokea pale ni ile sintofahamu ambayo iliweza kutokea pale kati ya kocha Pablo pamoja na beki kisiki wa klabu ya Simba ambaye ni Pascal Wawa, ambapo dakika ya 84 alipohitaji kuingia pale kulitokea na sintofahamu ambayo ilionyesha kabisa Pablo hakutaka ama hakuridhishwa na ile substitution ya Wawa kuweza kuingia katika mechi ile dhidi ya KMC. Na swala ambalo liliendelea pale ni Pablo alionekana kupanic pale, kutoelewana na benchi zima la ufundi. Hii inasemekana ama inaonekana kwamba hawako vizuri na Wawa, lakini pia hawakuna maelewano mazuri kati ya Pablo na viongozi wake ama wasaidizi wake ambao wako chini yake, makocha wasaidizi, ambapo imeonekana wakiwa hawako sawa kabisa, ambapo hata uamuzi wa kuinuliwa kwa Wawa na yeye kuweza kuingizwa katika mchezo ule, yeye kocha Pablo hakuridhishwa nao wala hakushirikishwa nayo. Hii inaleta picha gani mwanamichezo? Hivyo nimeamua nije kushare na wewe ili na wewe uweze kusema chochote kuhusiana na tukio la jana ambalo limetokea, kuweza kutupiana maneno, kuweza kutupiana vitu vibaya vibaya pale katika mchezo ambao ulionufaisha Simba. Lakini kuna ambao wanasema kiufundi hakukuwa na nafasi yoyote ya wao kuweza kuingia katika mchezo ule kwa sababu tayari Simba alikuwa anaongoza mabao 4, hakukuwa na haja ya kuja kumuingiza mtu ambaye anaenda kuzuia ili hali tayari mnaongoza bao 4, na labda angefanya substitution ya kiungo ama mshambuliaji ili kuweza kuongeza magoli zaidi. Hakukuwa na sababu yoyote ya Simba kuweza kudefense kwa sababu walikuwa tayari wameshaumiliki mchezo kwa asilimia kadhaa za kuweza kupata ushindi zaidi katika mchezo wao ambao wamecheza dhidi ya KMC. Kwa hiyo nimeamua kuja kushare na wewe ili naweze kuweza kusema chochote kuhusiana na mchezo huu. Je, una kipi cha kuzungumza katika hili? So share na sisi kupitia uwanja wa comment hapo, alafu tuambie ni yapi na ni nini maoni yako. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na video zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa ndani ya Swahili Online HD. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.